Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize baba yako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Siwezi nikajilaumu kwa sababu mimi sijafanya kosa. Kama itakiwa hali isivyotokea wenyewe walivyoamua, itakiwa hata mimi niite kifamili wangeniambia kiundani. Isingetokea. Sio kama waliamua kunizalilisha basi ndio imetokea kwa hivyo. Aliyopokea kalipokea, sio alipokea basi tunaendelea na maisha.
Kuna baadhi ya watu wanasema pia kwamba kijana alienda nje kushindanisha tuzo za BET lakini akakosa. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba amekosa tuzo kwa sababu baraka za mzee Abduli hazipati. Hii kwako unavyosikia hizi kauli unajifikirieje?
Ikawa sawa au isiwe sawa au maneno sawa. Yeye mwenyewe tu afanye kazi kwa bidii, ajiangalie alikosa nini, muda mwingine ukitokea jitahidi afanye, anaweza akapata. Tangu wakati huo na muda mchache tu mimi nilifresh. Labda ilitokea tu yeye mwenyewe kosa mwelekeo au jinsi, lakini mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu amjalie siku nyingine akijaribu tena, Mungu ambariki zaidi apate. Yaliyopita yamepita, kuna watu wamefanya mengi mabaya au mazuri zaidi ya mimi. Ila naomba tu waniache kama waniache, tuwe kama pamoja tu maisha, leo tupo, kesho hatupo, kuna kifo kipo kinatujulia. Tuwe pamoja. Asi anayejua kama yule mwanangu Kena itokea tu dharura Kena tangu mwanzo mjua katika mfano wa mwanzo na mpaka ulipo mwisho. Unaweza ukajua kwamba walikuwepo wapi wahusika mpaka leo wanakuja kutamka kitu kama hicho. Kama una akili yako utajua kuna kitu fulani kinachoendelea katikati. Mimi naomba waniache tuwe pamoja, tuangalie maisha, tukae tutuzikane, tuombe Mungu, tuangalie tutaishia wapi. Tusikate maisha mapema, tamaa ya maisha. Hata yeye mwenyewe amejitahidi, alitoka mbali mpaka alipofikia, ni vitu vya kawaida kimaisha. Na sisi tuseme kwamba hata kama hayupo alikuwa hayupo, yaani ndio maisha yangu ingekuwa haya. Au yaani hata kama ingekuwa sio kama vile, basi angekuwa kwenye mgongo wangu mimi, maisha naishi mimi ndio ningekuwa naishi yeye. Ila tu Mwenyezi Mungu kampa nyota, kafanya spidi zake za bidii. Tuko katika mwelekeo, tuombeane dua, tuwe pamoja, tupendane. Mimi naomba tusichukiane sana kwa ajili ya kipato. Kipato ni kitu cha kawaida na usikate tamaa. Ujue Mwenyezi Mungu atakupa lini hata ukiwa mzee.
Okay, kuna baadhi ya watu bado wanaamini kwamba wewe ndiye baba mzazi na hata kuna mitandao ya kijamii wakisema Baba Diamond picha yao unakuja wewe hapo. Kuna namna yote pengine wajilaumu kwamba wameshanitoa nje ya mchezo, kwa nini bado naitwa Baba Diamond mimi? Watu wamekuwa wakikuita hivyo. Kuna namna yote unajilaumu?
Hapo hamna cha kujilaumu, kitu kishajielekewa. Kuna mshangao fulani kushimaki ya kusema da, kwa nini mama kafanya muda wote alikuwepo wapi? Na kwa nini mpaka kitendo hichi mpaka wakati zaidi ya miaka 40 na unakuja kumkanishi mtu ghafla? Tatizo nini? Kuna kitu gani? Alikuwepo wapi long time nyangi? Kwa nini imetokea design kama hii? Ni vitu vya kawaida tu vya watu wenyewe washaelewa. Na mimi naimani mtu mkubwa mwenye akili yake anakuwa kashaelewa, huwezi ukampiga sindano. Lakini mimi nabaki kama baki, nabaki kama baba. Tabaki hata kama wenyewe uliita baba mlezi, basi nitakubali kwa baba mlezi, sio mbaya zaidi. Lakini sita lazima kwa sababu sina faida aina yoyote. Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu awajalie na maisha na maendeleo yao. Sina zaidi ya hilo kusema kweli.
Okay, tumeona hapa kijana amekuja na gari ambayo wanasema kwamba kwa Afrika ni wasanii watatu tu ambao wako na gari ya Rolls Royce. Watu walitegemea pengine pale hata mzee Abduli ataenda kutoa pongezi, lakini haikuonekana. Watu ambao wamekuwa wakitamani wewe unakuwa karibu ya mafanikio ya mwanao, una lipi la kuambia?
Amesha kwa baba mlezi haina faida sana zaidi ya kusema kwamba Mungu ambariki. Rolls Royce tangu time, tangu enzi za Nyerere hata hajazaliwa zilikuwepo. Sema alikuwa tu wenye uwezo, sema yeye Mungu kamjalia akafanikisha bidii zake na faida ya muziki wake anapata vile ni maisha yake. Mimi lazima nitampa hongera kwa sababu kafanya cha kufanya mwenyewe, alikuwa na malengo yake. Mungu amsaidie zaidi. Hamna kingine. Na mimi kuwepo pale ilikuwa sio lazima. Ni vitu ambavyo binadamu wengine washaona, wananchi washaona, ni vitu ambavyo vya kawaida katika maendeleo yake na kuonyesha kwamba yeye kazi anayoifanya sio ya mtoto au ya kitoto, yani inamlipa. Na katika kumlipa kazi inabidi afanye kitu ambacho katika nafsi yake anajisikia kitu gani anachokifanya. Huwezi ukafanya kazi ambayo haina faida kwako. Kwa hiyo ndio faida yake, ni maendeleo yake. Hata anapa hata picha nyingine watu wengine wajue kwamba ile kazi anayoifanya kumbe ina umuhimu, ina busara kwake. Kama utakuwa umepata Kipato, basi usipende kumtupa mwenzo. Ni vitu vya kawaida kwa sababu muda wote unaweza ukaviacha. Leo upo, kesho upo. Mimi na imani sijasikitika sana. Ingekuwa zaidi ya kusema kwamba roho yangu mimi ingekuwa ndio kwamba ikitoka afu inanunuliwa kwa yule mtu, ingejisikia tofauti. Lakini kwa sababu roho ikishatoka afu unamuomba ni Mwenyezi Mungu, basi mimi kubwa mtu wa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata yeye mwenyewe sababu anatana pesa hivi, lakini roho ikitoka hawezi kuirudisha hata akiwa na uwezo wa kiwango gani kipesa. Ni mambo tu ya kawaida, tusipende kunyanyasana kwa vitu vya kupita, ni maisha. Tupendane, tuwe pamoja, hata kiwa kidogo tupeane basi, hata kama inakuwa vipi basi, hata mzee umetoka naye mbali basi usimtupe sana, jaribu kumfikiria hata kwenye 50 mpe hata 20 au 10. Ni maisha tu ya kukumbukana kusema kwa, lakini haina lazima sana. Ni kitu kama kipando cha Mwenyezi Mungu kilichotokea duniani.
Mzee wangu, pia tumalizie kwa hili hapa, maneno yamekuwa mengi sana. Sisi tunaamini bado Diamond Platnumz ni mwanao. Maneno yanavyokuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba mwanao amenunua gari fake, Rolls Royce fake, japo anajituma. Mzee Abdul, una lipi la kuongea?
Mimi napenda tu tusiwe na roho mbaya, yani tupeane support. Mwenzio akifanya kazi basi jaribu kumpa hongera. Na mwenzio akifanya kazi kwa bidii basi jaribu kumsupport. Na haina haja ya kumtolea kashfa. Mimi na imani gari mpaka inaingizwa katika container na kuja huku, mpaka ilipotengenezwa huku kutoka kwa wenyewe. Sijui wanaijua kizaidi, labda kiundano naifahamu. Kama fake labda imefungwa Tandale au Tandika ikatoka kwenye boda afu kaja, lakini kitu kimetokea baharini. Na imani ni kitu ambacho kimetoka kwenye original ni automatically, basi tumpe hongera yake, kuna mengi kafanya mabaya mazuri, basi kizuri chake kimoja hapo tujaribu kumpa support. Mimi na imani ni katika maendeleo, kutaka kuwapa wenzie wajao nao wafanye kama anavyofanya, afanya mifano hiyo. Tusichukiane sana jamani, tusichukiane sana. Tupendane, vitu vingine mwenzio akitaka kufanya kizuri basi tu najaribu kumpa mwenzio support azidi kuendelea kimaisha. Ni vitu vya kawaida, leo vipo, kesho vipo, tutaviacha. Sasa haina haja ya kumtolea mwenzio maneno ya kashfa wakati mwenyewe kajitahidi ili aoneshe kitu gani anachokifanya kwenye dunia. Tanzania wenzangu, tupendane, tuwe pamoja. Tuwe na mfano kama Mwalimu Nyerere kasema tuwe pamoja, tupendane. Tuwe pamoja, tupendane, tuungane, tuwe kitu kimoja. Tanzania wote, love peace.
Okay, lakini pia kijana wako jinsi ambavyo amekuwa akipata mafanikio, anatamba kwenye mitandao ya kijamii, nina gorofa, nina pesa. Kwa busara zako Mzee Abdul, nahisi kitu ni sahihi?
Inaweza ikawa sahihi au si sahihi au kutokana na mwenyewe anavyofanya shughuli. Ila mimi nasema tu mdomo hauna haja. Kae kimya, tuangalie vitendo kama anavyofanya basi. Haina haja kujisifu sana. Ni vitu vya kawaida tu. Nasibu kila mtu anaelewa kwamba ana uwezo, ana spidi aina gani. Basi afanye kitu kwa utaratibu, asiumize kichwa saini kutaka kuwachanganya watu kwa sababu watu wana midomo mingi sana. Akae kimya, afanye vitendo, watu watajua kitu gani anachokifanya wakikiona. Yeye afanye majibu ya kitendo, sio asifanye majibu ya kubishana na watu wakaumiza trust zake. Atulie, angalie ashakuwa star. Mimi na maana haina haja ya kuumizana vichwa na watu wako wengi. Kuna watu wanajua kuongea kushinda kitendo. Ni vitu vya kawaida tu. Inawezekana anavyoongea sasa, lakini inawezekana kwamba akawa hana hela. Kwa sababu hata aliingia katika Nigeria Cup akaonekana sio mshindi wa 8. Kwa hiyo moja kwa moja ashajionyesha kwamba hana hela. Kuna watu wana hela. Kwa hiyo kwa kwetu kama kwetu sisi ndio tunamuona mwenyewe hela. Kwa hiyo basi atulie, afanye mambo yake tu ya kawaida, kimya kimya, haina haja kushindana na watu. Basi Mungu atamtilia wepesi zaidi.
Shukrani sana.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.